Bwana, leo tuko maeneo ya Coco Beach na nyuma yangu naona hapa niko na Nai na bango lake. Unafahamu kabisa wiki zote hizi amekuwa kitrendi akimtafuta mume na bango hapo linasomeka kama kawaida, bado anamsaka mume. Kwa hiyo amekuja Coco Beach na unavyomuona yuko na walinzi hapo. Nitaongea naye nimwambie kwa nini amekuja hapa, atueleze vizuri kwa nini, lakini pia lengo kubwa la kuja baharini siku ya leo ni nini. Baby Nai, mambo vipi?
Safi mzima.
Shwari.
Shwari.
Mbona leo baharini kulikoni?
Kutokana na naona mambo yangu kidogo yanakuwa magumu kumpata special mme wangu, nimeona tu nije wanasema ukija baharini ukioga ya mikosi natoka. Kwa hiyo nimekuja kutoa mikosi.
So kwa wiki zote hizi hujapata mtu sahihi?
Yaani wanaume wanakuja wengi sana, lakini kuna special na nimtafuta yule mmoja ambaye nikimwona siku ya kwanza ya nitaona wow, huyu ni mme wangu. Umenielewa?
Buza kule kwa jamaa wale wa daladala nini walitokea tokea, ukuona katika wale pengine mmoja hapo anaweza kafaa.
Wale wanakunywa sana pombe. Wanakunywa sana pombe. Sasa mimi yani mwanaume kunywa pombe simwezi. Kwa hiyo namtafuta special for me. Yaani nikimwona siku ya kwanza, nikimwona hivi siku ya kwanza, huyu nitasema huyu ndo mume wangu.
Baada ya kwenda kutoa gundu sasa kwenye maji ya bahari, unatamani huyo mtu pengine special yani aweje yani ili watu wananio yani.
Yaani kwambie kitu, mtu akiwa wako macho unamuona siku ya kwanza unamuona. Mtu akiwa wako. Yaani ndio maana ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu unaolewa na mwanamume ambaye si wako. Umenielewa? Na mapenzi mengi yanavunjika kwa sababu yule mpenzi wani si wako. Mimi namtafuta aliyekuwa wangu. Yeah, ndoa nyingi zinavunjika, si unajua eh? Ndoa nyingi kwa sababu unakuta mmeonana tu kwa sababu sio dada ana shape, sio ana sura nzuri, matokeo yake mmefanyaje? Siku mbili ndoa imefanyaje? Imevunjika kwa sababu huyo alikuwa si wako. Lakini ukishakuja kukutana na wako ambaye Mungu amekusudia, Mungu aliyekuumbia huyo, mtazeeka wote.
Okay.
Yeah.
Sasa uone pengine nataka nijue kwanza nini kimekufanya umeweka ulinzi, maana kuna vibaba hapo nyuma,
Mara nyingi ninapotembea kunakuwa kidogo kunakuwa na watu wananigusagusa, wala kama mimi fresh cheesy, wala kama vile nimechanganyikiwa, umeona. Lakini nikiwa na bouncer amna mtu anaweza kunisogelea. Yeah.
kuna mbavu hapo.
Ni kwa ajili ya usalama wangu.
Sasa huyo mume pengine uone kama unaweza kumtisha nyumba kama hizi.
Hapana, hao ni walinzi tu. Hao ni walinzi tu. Yeah, hao kazi yao mimi kunilinda na kuhakikisha ni usalama wangu. Yeah, lakini leo hii nimekuja nimefuata ushauri wao. Watu wananiambia una mikosi ndio maana mpaka leo hujapata mume, una migundu. Kwa hiyo nimefuata ushauri wa mashabiki zangu, watu wanaoniangalia, wanaonitukana, una mkosi mpaka sasa hivi miaka 34 hujaolewa, umezalishwa hujaolewa. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa kufuata masharti yao wanavyotaka.
Sasa kule unaenda kufanyaje? Unaenda kuogelea wewe au unakwenda kuosha ile ya shela?
Naenda mimi mwenyewe pamoja na ili shera pamoja na bango langu, na maybe nikitoka hapa naweza nikampata yule mwanaume ambaye ninayemtarajia. Yeah. Acha niende nikafanye zoezi langu jamani, kwa sababu nami nawaambia nimefuata matakwa yao. Kwa sababu wamenyoa, wewe nenda baharini kaoge, katoe mikosi, labda utakuwa na mikosi. Kwa hiyo nimewasikiliza na nimewaelewa. Yeah.
Kwa hiyo Bibi Nai bwana, kama anavyosema amehangaika, lakini kwa siku zote hizo hajapata mtu sahihi. Ndio maana kaona aje huku Coco Beach kuja kutoa gundu.
Kuja kutoa gundu
Wewe maji ya lakini.
ni maji ndio. Hela haina shida. Sienda kuosha vitu vyangu. Naenda kujiosha mwenyewe ili mali naweza nikatoka hapa. Inshallah naweza nikapata mtu. Yeah.
Tutakusubiri.
Yeah, asante.
Jamani, kama mnavyoona hapo Bibi Nai anaelekea sasa. Anakwenda kujitoa gundu na nyuma walinzi wanasimamia usalama. Lengo ni kupata mtu sahihi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba akienda kujitosa baharini mambo yatakuwa mazuri. Bwana, angalia maji hayo.
Yeah, kama mnavyoona hapo Baby Nai amekwenda kujitosa baharini, anajiondoa gundu. Nataka niongee naye kidogo akiwa anatoka sasa. Njoo tuongee huku kwanza. Njoo nje, njoo nje. Njoo tuzungumze vizuri hapa. Njoo tuongee vizuri hapa. Hapa panatosha.
Nishatoa mkosi.
Eh?
Nishatoa mkosi. Nishatoa mkosi.
Okay.
Yeah.
Okay, Baby Nai. Naona umeenda kuondoa gundu.
Nimeondoa mikosi, migundu, misinambi yote nimeiondoa.
Kwa hiyo naamini baada ya hapo utapata mtu ambaye yuko sahihi.
Yeah, naamini naweza nikamwona siku mbili hizi mume wangu. Yeah, naweza nikamwona.
Hebu tuambie hali ilikuwaje kwenye maji huko?
Yeah, maji ya bahari yana chumvi. Unajua sijawahi kuja baharini ndio leo. Yeah. Lakini kwa sababu naamini wamesema wenyewe, wanasema kwamba ukioga maji ya bahari unatoa mkosi. Yeah, bango langu nimeliogesha sasa hivi lipo mpya. Na shela langu nimeliogesha pia sasa hivi litakuwa lipo mpya. Umeelewa? Na silifui hili mpaka siku tatu liishe. Ikae na maji ya naniyo ya bahari.
Okay.
Kutoka hapo nalifua na nalivaa, najua siku ninayovaa nitapata mpenzi.
Kabisa, una wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Nataka nikuulize kitu kimoja uniambie, tangu tulivyofanya mara ya kwanza mahojiano ilienda sana mpaka Kenya huko nini, ilikuwa ni story kubwa. Nataka uniambie hapa katikati hali ilikuwaje, yani kwa upande wako huko mtandaoni, mtaani na vitu kama hivyo.
Nashukuru wenye akili timamu wameniona kwamba ni mwanamke jasiri na shujaa sana. Ni mwanamke ambaye nimesimama, nimekosa kufanya kujiuza, nimekosa kufanya mambo mabaya maybe, umeelewa, lakini nikasimama nikasema natafuta mume, umeelewa. Kwa akili timamu wamenipongeza na nimepata simu nyingi sana ndani na nje ya Tanzania kwa kunipongeza kwa ujasiri wangu. Ila wasiokuwa na mawazo mazuri wanaona kama natafuta kiki, wanaona mimi ni mjinga, nimechanganyikiwa, nimevuruga, maisha yangu ni mabovu. Hivyo ndo, lakini ndio binadamu, huwezi kuwakataza kufikiria. Yeah.
Sasa leo umejiogesha kwenye maji ya bahari, unajitoa gundu, ikatokea pengine kwa kosa, ukakosa sasa huyo mtu ambaye unamhitaji, utafanyaje?
Aisee, inabidi nisafiri, naondoke Tanzania. Inabidi niondoke Tanzania.
Kwa hiyo baada ya hapa ni kusafiri.
Kama nikikosa nitaondoka Tanzania. Tena Tanzania wanaume wa Tanzania wamenisusa, hawapo upande wangu kabisa. Kwa sababu wanaume wengi sikatai wamenifuata wengi sana sana. Lakini kuna makundi manne wanaume wanaonifuata. Kundi la kwanza ni wale wanaume ambao wamekuja kwa mkumbo. Yaani kwa sababu Baby Nai anataka mume, kwa sababu Baby Nai sasa hivi Simulizi TV inamuoji, subiri twende. Wanaume 60% nimewapata. Asilimia nyingine ni wanaume ambao wanataka tuende guest kwanza. Umeelewa? Tuende guest afu ndio wanioe. Waniangalie nipoje, umeelewa? Asilimia nyingine nimepata wanaume wadangaji. Wanaume wanaodanga. Wewe na kama una hela nioe, kama una hela sio hivi nije kuishi kwako. Na asilimia ya mwisho wamekuja hapo serious wanataka kunioa kweli, lakini anakuambia acha kazi zako, acha shughuli zako zote, njoo itumikie ndoa huku, njoo tulime. Sasa bado. Nija bado. Bado.
Kwa hiyo vigezo havijafikia pale.
Bado, bado, bado. Bado.
Sasa ukimpata huyo mumeo, maana umejiwekea ulinzi. Vipi kuhusu yeye, utampa pia ulinzi?
Ya, nikishampata mume wangu, kwa sababu pia sitotembea tena, kwa sababu bango nitalishusha, nitafunga naye ndoa. Kwa hiyo mume wangu atakuwa hana amani na mimi sikuwezi, nitakuwa sitembei tena. Kwa hiyo ulinzi utakuwa hauna haja, maybe hapa nyumbani basi.
Kwa hiyo nyumbani kwako ulinzi pia upo.
Yeah, nitaweka ulinzi nyumbani. Yeah, nitaweka security.
Ila kwa wakati huu lazima kidogo jamaa wawepo hapa.
Lazima kama sijapata mwanamume ni lazima mpaka kieleweke. Yaani nitatafuta mwanamume wangu wa maisha hata miaka 2 kama sijampata. Hata miaka 10. Yeah.
Bila shaka utakuwa unalipa hela nyingi sana eh.
Hela kidogo tu, sio sana kivile, lakini ni hela ambayo inaweza ikawakizi mahitaji yao. Yeah.
Kwa hiyo bwana, kama mnavyoona Baby Nai hapa na walinzi wake amekuja kujitoa gundu. Maana kila ambaye anampata tofauti na yeye ambaye anamhitaji. Au sio? Basi sisi tuseme mpango wako ufanikiwe, na kwenye harusi basi utualike.
Amina. Kwenye harusi mimi siwezi, yaani itakuwa harusi ya taifa.
Nafanyika wapi harusi? Hebu tugee picha, itakuwaje harusi yako na huyo utakayempata huyo?
Kwa sababu hii natafuta mume imekuwa imeenea ndani ya Tanzania nzima, nje ya Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Kuna rafiki yangu hapo Italia akaniambia huko unawaka, India ninawaka hivyo. Kama siku yangu ya harusi itakuwa lazima ijulikane kidunia.
Yeah, of course. Yule mwanamke alikuwa anatafuta mme, kampata, lazima ijulikane.
Unafanyia wapi hapa Tanzania? Viwanja gani? Au ukumbi gani?
Mimi nafanya garden. Garden yote nzuri, yote nzuri kifahari. Naifanya yeye.
Kwa siku ngapi harusi yako?
Harusi yangu itakuwa wiki nzima, watu wanakula wanakunywa. Hapo sitaki kuchangisha.
Wiki nzima.
Yeah.
Asubuhi hadi jioni.
Watu wanakula wanakunywa, wanapiga ndafu, wanakula ndafu. Inawezekana. Alafu sitoshi na marafiki wengi kama wewe mmoja hapo fresh.
Utakuwepo.
Yeah, lazima.
Wewe mume bwana ujipange, autoi hata shilingi.
Ah, we. Kwani?
Sema sema hatoi, kila kitu ni wewe.
Ah, yani nasema wale ndio watu wanaokuja. Mwanamume lazima ajue wajibu wake. Yeah.
Wajibika kidogo.
Lazima wajibike. Na ndio maana nasema sitaki kibenteni, sitaki olovaireni, wanaonitegemea lazima angalau naye ajishughulishe. Yeah, so mwanamume ambao umeamka asubuhi na anaacha mimi naenda kazini, wewe unalala nyumbani, hapana. Yeah.
Basi sawa Bibi Nai, na sisi tukuache uendelee na harakati zako na ufanikiwe basi, au sio?
Aya, asante sana.
Haya, poa poa.